Fountain Gate imekuwa msaada mkubwa kwa watoto katika kukuza vipaji vyao kutokana na shule hiyo kujali sana vipaji ambavyo wamekuwa navyo tangu wakiwa wadogo.
Kipaji changu nilianza pindi nilipokuwa mdogo, labda miaka 3 hivi, ila haikukua kama sasa hivi. Nilipofika miaka 5 nikajenga ule uelewa wa kudance, na hapo ndo nilipoanza kudance. So kudance ni kipaji changu cha kuzaliwa, my natural ability to do something.
Mimi ni dansa, nilijua kwa sababu nilikuwa na train katika kipindi cha nyumbani nikiwa likizo na kipindi cha shule. Na nilivyoona kwamba kipaji changu ni dance, nikaja katika shule ya Fountain Gate kwa sababu inakuza vipaji.
Wanafunzi hawa wanafurahia kuwa katika shule hiyo kwani imekuwa ikijali sana na imekuwa ikitenga muda kwa ajili ya masomo na kukuza vipaji vyao.
Kipaji changu hakiniathiri popote kwa sababu I know how to manage my time. Najua sehemu fulani muda huu natakiwa niwe wapi, na sehemu fulani muda huu natakiwa niwe wapi. Najitengeaga muda, my own timetable, kwa hainiathiri kwenye masomo yangu.
Pia hainiathiri katika masomo kwa sababu kila kitu kina muda wake. Kipindi cha masomo kina muda wake na kipindi cha kukuza vipaji kina muda wake.
Aina mbalimbali za nyimbo na aina za uchezaji hufundishwa kwa wanafunzi hao.
Nyimbo ambazo mimi nafundisha hapa shuleni ni nyimbo aina tofauti tofauti. Nyimbo za aina ya mapiano, bongo flava, nyimbo za kizungu, za kihindi, singeli, zote zote. Ya aina tofauti tofauti za nyimbo.
Si kila mtu anajua kucheza. Hapa Mwalimu Michael anatuambia ni kigezo gani hasa hutumika katika kuwapata watoto wenye vipaji.
Kwanza lazima mtoto aje ajitambulishe kwamba mimi ni mtu fulani, nasoma kidato fulani, nataka nijifunze kucheza au mimi na kipaji cha kucheza. Kwa hiyo mtoto akija unamwekea nyimbo, anacheza kidogo, unamuona unasema yes anafaa. Lakini pia kwa yule ambaye hajui kucheza, akiona wenzake wanacheza, nikimfundisha, akijoin na wenzake pia wanakuwa wanaungana pamoja.
Katika jamii ya sasa kuna dhana ambayo wazazi wengi wanafikiria ya kuwa watoto wakiwa wanacheza aina hizo husababisha kuwa na maadili mabovu.
Mtoto anapodansi huwa anafurahi kwa sababu mziki huwa unamfanya mtu anatoka katika stage fulani kwenda stage fulani. Kwa mfano mtoto anapotoka darasani akiingia katika darasa la kucheza, kwanza ana fresh mind. Pia mziki umekuwa ni kama ajira kwa sababu ukiangalia vijana wengi wanakimbilia kwa wasanii ambao wakina Diamond, Alikiba, Marioo, na wanapata ajira kupitia dance ambao wanajifunza. Kwa hiyo mimi nachopenda kuwasihi wazazi, msichukulie kwamba mziki ni uhuni. Hii ni kipaji kama vipaji vilivyokuwa vipaji vingine kama football, basket na vipaji vingine. Kwa hiyo wazazi, msichukulie dance ni uhuni. Hii ni kipaji ambacho Mungu anakuwa amempatia mtoto.
Kila mtu ana yule ambaye anamshawishi kupenda kitu fulani. Wanafunzi hawa nao wana watu wao ambao wana ushawishi mkubwa katika vipaji vyao.
Babangu ni dansa mzuri sana, amenisaidia tangu nilipokuwa mdogo. Tulikuwa tunasikiliza nyimbo fulani hivi za kizamani sana za kina Celine Dion, Michael Jackson, kipindi cha Channel 10 Plus. So naye kanisaidia nikaruka step kubwa.
Na role model wangu naye mkubali kabisa na dance vizuri ni Chino Wanaman.
Mpaka sasa Mwalimu Michael ana idadi ya wanafunzi 50 kutoka kidato cha kwanza mpaka cha sita ambao anawafundisha, huku shule hiyo ikiwa imetenga siku ya Jumanne kwa ajili ya klabu mbalimbali ikiwemo klabu ya dance kwa ajili ya mtoto kukuza kipaji chake. Josephine Mtweve, FGA TV.